Kampuni ya Travelmate imekuja na zao la utalii ambalo linaitwa Dodoma City Tour, yaani utalii ndani ya jiji la Dodoma. Wote kama tunavyofahamu, Dodoma ni makao makuu ya nchi na kuna umuhimu sasa kwa kuwa ni jiji liwe na utaratibu wa namna gani itaweza kupokea wageni wanaopenda kutalii na kuwapeleka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa muda huu mchache tutakuwa na kiongozi wa au mwakilishi mkuu wa TANAPA hapa Dodoma ambaye ndio mgeni rasmi siku ya leo, lakini pia tunao wenzetu wa Hanspo Companies ambao kwa kiasi kubwa wamesaidia sana tukio hili la Kwetu Fair.
Ningependa kuzungumzia kidogo kuhusu utalii kwenye jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma halijabaki nyuma, lina vivutio vingi, na vivutio hivi inabidi tuvitumie kuwaonyesha watu ambao wanatembelea mkoa wetu, watumishi na wananchi wa kawaida. Tuna mashamba mengi ya zabibu ambayo tukijipanga vizuri, wananchi wanaweza kwenda kuona zabibu inazalishweje, utaratibu mzima wa kutengeneza mvinyo, na pia watapata nafasi ya kuonja huo mvinyo wakiwa kwenye mashamba mbalimbali. Sasa kuliko mtu kunywa mvinyo ukiwa kwenye chupa bila kuelewa unatengenezwa wapi, kwa kutumia utalii na kwa kutumia kampuni ya Mbuyu tujitahidi kuhamasisha wananchi ili waweze kwenda kuangalia. Pia vile vile kuna mapango, michoro ya mapangoni kule Kondoa Irangi. Haya maeneo yakitembelewa, wananchi wanaweza wakaona umuhimu wa historia ya Watanzania na kuangalia pia vile vile ni namna gani nchi yetu ilivyo tajiri wa vivutio na ni kwa nini watalii wengi wanapenda kuja kutembelea nchi yetu kwa sababu ya umuhimu na kuwa na hiyo. Wananchi wengi wanaweza kuwa wako hapa Dodoma, lakini hawajawahi kufanya utalii kutembelea jengo la Bunge. Kwa hiyo pia vile vile kwa kutumia huu utalii wa kutembelea jiji la Dodoma, wananchi wanaweza wakapata fursa ya kwenda kutembelea bunge letu, wakaona majengo yale yalivyo, na wakapata fursa hata ya kuongea na baadhi ya watendaji wa bunge, kwa sababu utalii utakapokuwa unafanyika lazima kutakuwa kumeandaliwa, na maandalizi hayo yatawawezesha wananchi kufika na kuona waheshimiwa wetu wanafanya nini. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ambayo kwa wakazi wa Dodoma na hata wakazi wa mikoa ya jirani kama Singida, Iringa, Manyara, Morogoro wanaweza wakanufaika endapo watajitokeza kwa ajili ya kuona hiyo. Sokoni ni mahala ambapo kila mtu anakwenda, lakini unaweza kwenda sokoni ukafanya utalii. Utalii unaweza ukaangalia nini kinauzwa pale sokoni, utaratibu unaotumika, mfumo unaotumika, akina nani wanayefanya biashara hiyo, mazao yao wanayatoa wapi. Unajifunza njia mbalimbali ambazo zinakuwepo pale sokoni. Kwa hiyo huo ni utalii, na sisi kama wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani tunaweza tukautumia kuweza kuongeza kipato, na tunaweza tukautumia kuhamasisha uzalishaji wa baadhi ya mazao ambayo kwa njia moja ama nyingine kwenye mkoa wetu yapo, lakini hayapati soko. Kwa hiyo kutembelea mashamba ya zabibu, kuna mashamba yako Zuzu kule, kuna kutembelea maeneo ambayo wapigania uhuru walikaa pale Kongwa, waheshimiwa marais mbalimbali, marehemu Samora Machel alikuwa pale Kongwa, yule kiongozi wa SWAPO na wa ZANU PF, nani huyu Nujoma, Sam Nujoma alikuwa pale.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 071374174.